Taharuki hiyo ilikuja baada ya wananchi wachache kutoka katika kijiji cha Matongolo kuwa na taarifa kuhusu bomba linalounganishwa kutoka kwenye kisima cha maji cha Matongoro kwenda katika mradi wa TANESCO wa kupeleka umeme Dodoma kutokea Chalinze. Wananchi hao walizua taharuki ya kwamba maji yanayosambazwa kwa wananchi yatapungua. Kitendo hicho kilimuinua mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Matongoro Yahaya Ndunda na kuwasilisha malalamiko kwa mtendaji wa kata ya Dumila Hamza Ali, ambapo aliitisha kikao cha viongozi wa kijiji ili kupata majibu sahihi kutoka kwa mamlaka ya maji MORUWASA.
Hali halisi ambayo taharuki ya wananchi waliotufanya sisi tuiite kikao cha leo. Taharuki ya wananchi ipo kama ifuatavyo. Kwanza, Matongolo ina jumla ya wakazi 14,000 na kidogo, na wananchi 14,000 na kidogo. Wananchi hawa hitaji lao la maji ni zaidi ya lita milioni 1 kama na 300,000. Sasa katika kata yetu ya Dumila tuna uzalishaji wa maji kwa 11% kwa mujibu wa takwimu. Leo MORUWASA maji ambayo tulihisi yaende kwa wananchi, maji hayo hayaendi kwa wananchi. Matokeo yake maji hayo wanayatoa kutoka kwenye chanzo ambacho kipo Matongolo, wanayapeleka kwenye mradi binafsi, mradi ambao ulikuwa na uwezo wa kuchimba kisima. Nafikiri nyinyi mmeona namna ambavyo wananchi kwa 99% na baadhi ya kikao kizima namna kilivyoendeshwa kimeonesha namna gani wananchi wasivyoridhishwa na mwenendo mzima wa MORUWASA. Leo hii mwenendo wa MORUWASA wameeleza viongozi wa MORUWASA wachache, ikiwepo meneja wa maji katika kata ya Dumila, lakini hajaonesha takwimu halisi, kwa sababu mimi nitegemea kama wataalamu waeleze watu katika kata ya Dumila wako wangapi, aidha wako 60,000, wako 100,000 au wako wangapi, mahitaji yao ni lita ngapi, na wao wanazalisha lita ngapi, lita ambazo zenyewe sasa wana hiari za kuzipunguza kuzipeleka katika miradi mingine.
Hata hivyo, meneja wa MORUWASA kata ya Dumila Steven Tungu alipata nafasi ya kuzungumza na kuwaeleza viongozi wa kijiji hicho kuwa kuunganishwa kwa bomba hilo kutoka kisima cha Matongoro kwenda kwenye mradi wa serikali hakutaathiri usambazaji wa maji, bali kutaongeza watumiaji wengine watakaohitaji kuunganishiwa huduma ya maji, huku wakazi wa Matongoro wakithibitisha uwepo wa maji hayo.
Ule sio mradi, naomba tu unoti, ule sio mradi, ile ni extension tu ya bomba kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Tena ni inchi 1.5 ambayo kwayo maji yaliyopo pale tukiendelea kuyapampu yataendelea kwenda Dumila juu, yataendelea kuwahudumia wananchi wa Matongoro ambao kiasi kikubwa tunawahudumia, hawana huduma, pressure ya maji ni ndogo. Kwa hiyo sisi tumeona wananchi wetu wanapata huduma na hii ni fursa. Tumekuja kuomba mchango wote kwamba wananchi mchangie. Ni jambo zuri la kulifurahia. Na ndio maana tunalaza lile bomba. Leo hii leteni maombi pale wananchi wa maeneo yale ili muweze kuunganishiwa maji, mpate maji yenye pressure nzuri. Havina wasimamizi, na wasimamizi wakiwepo hawalipi bili ya maji. Kwa hiyo vinajikuta tu vimefungwa, lakini vina maji. Naomba nikuhakikishie hilo. Vina nini? Vina maji. Na hata kesho wataalamu wangu kama watapatikana wasimamizi, naomba walete mara moja, hivyo vitu vitaanza kutoa maji.
Majibu umeyasikia Mgea?
Maji ya.
Kumbe shida ni usimamizi wetu. Tunapewa kituo hatulipi bili.
Kwa kweli nimehakikisha maji haya ni yapo, ila mpaka tumefungiwa maji kwa sababu usimamizi upo tofauti. Hela ya maji haiendi pale inapotakiwa, badala yake wananchi wanateseka maji, tunafuata umbali wa maji.
Hatuna uhaba wa maji, lakini maji yapo, bomba lipo, lakini wasimamizi walikuwa hawapeleki hela inavyotakiwa, wakaanza kusema maji hayatoki. Leo hii maji yamekuja kutengeneza, maji yanatoka.
Kutokana na maelezo ya meneja wa MORUWASA kuweka bayana uwepo wa maji katika vitapo hivyo, licha ya kutokidhi mahitaji katika maeneo mengine ambayo haijafikiwa na huduma, afisa mtendaji kata ya Dumila Hamza Ali amemwelekeza mtendaji wa kijiji na mwenyekiti kuunda kamati mpya itakayosimamia vitapo hivyo na meneja wa MORUWASA kufungua vitapo ndani ya siku 7 na bili inayodaiwa iweze kulipwa.
Kuna vitapu vingi vimefungwa kwenye maeneo yetu hapa Dumila. Kwa maelezo ya viongozi, vitapu hivyo havina maji, lakini kwa maelezo ya watu wa MORUWASA wanasema Vitapo hivyo vilifungwa kwa sababu vilishindwa kujiendesha. Watu waliopewa dhamana ya kusimamia vitapo hivyo walikuwa hawasimamii ulipaji wa bili ya vitapo hivyo vya maji. Kwa kukosa kusimamia ulipaji wa bili kwenye hivyo vitapo, vituo vya maji vidogo vidogo, imesababisha mamlaka ya maji MORUWASA wasitishe huduma ya maji, kwa sababu huduma ya maji inalipiwa na MORUWASA. Kutokana na sababu hiyo, la kwanza kama kiongozi naenda kujiridhisha kwenye hivyo vitapo, hivyo vituo vya maji. Je, vinatoa maji? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, natoa maelekezo kwa mtendaji wa serikali ya kijiji cha Matongolo na mwenyekiti wake. Kama hoja ilikuwa usimamizi, sasa waende ukauishe usimamizi wa kila kitapo na wafanye mawasiliano na watu wa MORUWASA ili vitapo hivyo vya maji, vituo hivyo vya maji viweze kurejeshewa huduma ya maji. Na katika hili nimemwomba mtu wa MORUWASA yafuatayo. Moja, madeni haya yaendelee kudaiwa, lakini wakiunda uongozi na usimamizi kwenye hivyo vitapo, vitapo hivyo viruhusiwe kurejeshewa maji ili wananchi wetu wa Dumila waweze kupata maji.